Ni tu Ruby Director. Namshukuru Mungu kuwa na nyie jioni hii ya leo kwa sababu ni nafasi ya upendeleo na nina furaha sana kuwashirikisha namna ambavyo nimeweza kujenga biashara kubwa sana kupitia social media. Kulingana na muda uliopotea, dakika kadhaa zilizopotea, sitachukua muda mwingi sana kwenye kuongea story yangu. Nitaenda straight kwenye point kwamba ni jinsi gani kwa sasa hivi unaweza kutumia social media, mitandao ya kijamii kujenga biashara kubwa sana. Na naweza nikakwambia kwamba biashara yangu Neema, naweza nikakwambia kwamba biashara yangu kutoka director mpaka tu Ruby nimeweza kuijenga kwa kutumia mitandao ya kijamii. Na hii ni kwa sababu dunia imebadilika. Yaani kuwafikia watu ni rahisi sana kutumia social media. Kikubwa tujue ni kwamba before hujadili na mitandao ya kijamii kwenye kujenga biashara, kuna namna mbili za kukuza biashara yako. Unaweza kutumia mitandao ya kijamii, ukatumia Instagram na Facebook. Ni mitandao mikubwa miwili ambayo mimi naitumia kujenga biashara. Na zaidi sana mimi Instagram imenibadilishia biashara yangu sana. Japokuwa nimekuwa na marafiki wengi Kenya, wao wanasema wenyewe wanatumia Facebook zaidi, lakini mimi biashara yangu imebadilika sana kuanzia 2018 mpaka sasa hivi 2021 kwa kutumia Instagram kujenga biashara, na nimeweza ku step up, nimeweza kujenga biashara mpaka ya Two Ruby kupitia social media, na mwaka huu nategemea kujenga biashara ya President Team kupitia social media. Kwa hiyo ni wakati sahihi. Pia nimeona umuhimu wa social media hasa kipindi hiki cha COVID ambacho watu wengi hawapendi mikusanyiko. Mtu anataka umuelezee biashara akiwa nyumbani, akiwa ofisini kwake, akiwa kwenye biashara yake. Kwa hiyo ukitumia mitandao ya kijamii vizuri, unaenda kukutana na watu wengi zaidi. Kwa sababu leo ni social training ya kutumia social media, nitaenda direct, sitachukua muda mwingi sana kwenye story yangu ili wote muelewe. Nikianza na vile ambavyo tunatumia. Kikubwa ambacho kitakufanya uweze kunufaika kwenye mitandao ya kijamii ni lazima uchague. Kwanza, kama ni Instagram, kama ni Facebook, ni lazima uwe na jina la page. Nikisema page ina maana ukurasa ambao unautumia. Kwa mfano kama mimi Instagram nina page ambayo na share opportunity, na share fursa. Na watu wengi wanachanganya. Mimi binafsi kile ambacho kinanipa matokeo mazuri huwa natenganisha. Ninatenganisha, nina page ambayo na share fursa. Nikisema fursa ni opportunity. Nadhani kama mtakuwa hamnipati kwenye Kiswahili, lakini wengine mtakuwa mnaelewa tu kwamba ninakuwa na page tofauti. Yaani ukuchanganya vitu vyote, kushare opportunity kwenye page moja, kushare product kwenye page moja, mwingine mikutano unatangaza kwenye page moja. Hii inakufanya unawachanganya watu. Kumbuka kwenye social media unaenda kujibrand, unaenda kujitangaza kweli kweli. Kama ni page yako ambayo umeamua kwamba sasa naenda kufungua page ya kushare opportunity, ni lazima uchague jina ambalo ni zuri, ambapo hata mtu akikutana na hiyo page Instagram anasema wow, labda maybe kwa mfano kama mimi page yangu ya Instagram inaitwa Ziishi Ndoto Zako. Unaweza ukaiandika pia ukaja ukanifollow baadaye ukaona vile ambavyo tunapost tunatangaza. Kwa hiyo kwa mfano jina ambalo mimi natumia Ziishi Ndoto Zako, jina ambalo mtu akiona ile page automatically anatamani kujua yaliyomo ndani. Ina maana jina lirelate na liendane na kile ambacho unakiadvertise, unakitangaza. Kwa hiyo wengi wanafeli kwenye kutangaza biashara online kulingana na majina pia. Tafuta jina zuri ambalo utalibrand, alafu pia unaamua kama hii ni peji yako ya kushare fursa, opportunity. Ile page usiposti product, posti tu activities ambazo tunafanya kwenye biashara. Kumbuka unatakiwa sasa ukianza kufanya biashara online, make sure kwamba kwanza una simu ambayo ni nzuri, ina kamera ambayo ni nzuri. Kila event ambayo una attend unakuwa una picha, video zile ndio ambazo tunaziposti kwenye page zetu. Ukiingia kwa mfano kama kwenye page yangu ya Ziishi Ndoto Zako, ina picha nyingi sana kuanzia 2018, na zile picha nyingi ni za mikutano, ni za lifestyle. Mimi naposti picha mpaka za watu wako Kenya kwenye peji yangu, naelezea story zao, naelezea testimony zao.
Kwa kama umepata followers ambaye amekufollow kwenye peji yako, lazima atakuwa motivated, atakuwa namna ya kujua hivi hawa watu ziishi ndoto zako wanafanya nini. Leo nimeona amepost yako, wamepost yako Serena Hotel, kesho wako beach, leo wapo training. Kwa hiyo kwenye ile peji yako ya kushare fursa unakuwa unaposti picha ambazo zinamfanya mtu ahamasike. Usiposti picha za uongo, labda ukachukua tu magari ya watu huko ukaandika unaona huyu kapata gari, utakuwa tu unaonekana tu watu watakucomment vibaya kwamba ni tapeli, itakuharibia. Lakini still ukitumia picha ambazo ni za wagavi wenzako, testimony za wagavi wenzako, unatosha kujibrand. Kwa hiyo ile peji yako, tafuta jina ambalo ni zuri, lina relate na mambo ya fursa, weka pale WhatsApp business yako, weka direction, unapatikana wapi, uko wapi, mtu akupigie, au kama ni linki ambayo mtu akikutana na peji yako popote pale, kama ni Facebook au Instagram, anatumia hiyo linki. Na pia kwa upande wa peji, kwa wale ambao wanatumia Facebook, unaweza ukafungua Facebook page ndani ya Facebook account yako, kwa sababu kwenye Facebook page ndipo ambapo unaweza ukafanya promotion ya page yako, kwa sababu lazima. Na kingine, watu wengi wanashindwa kufanya biashara online kwa sababu anajua tu akishafungua page, akisha posti ndio watu wamemfuata. Hapana, ukishafungua page, ukisha posti, ikawa ina picha nyingi, ikawa ina activity nyingi, iwe ni ya Instagram au iwe ni ya Facebook, kinachofuatia ni kuanza kufanya promotion. Kuna Facebook wanafanya matangazo, Instagram wanafanya matangazo. Ni lazima page yako iwe business page, isiwe tu ni page ambayo ni private au ni personal. Unaiset. Ukifungua page ya Instagram, hakikisha kwamba unaichange inakuwa business page. Ukienda kwenye setting inakuonyesha jinsi ya kuset Instagram page iwe ni ya business. Lakini Facebook, ukifungua Facebook page ndani ya Facebook account yako, automatically Facebook page inakuletea boost promotion, kwamba katika kila posti unayoiposti wanakuambia uboost. Kuboost kwa Facebook ina maana Facebook wanakusaidia kuwapelekea watu wengi zaidi kile kitu ambacho umekipost, hata kama sio followers wako kwenye Facebook yako au kwenye Instagram yako. Na hapo ndio unalipia matangazo. Hii ni biashara, lazima uinvest. Na Facebook kidogo matangazo yake yako cheap kuliko Instagram. Lakini tofauti ya Facebook na Instagram, Instagram ina professional people zaidi, yani kwa Tanzania. Sijajua kuhusu Kenya, lakini kwa kwetu Tanzania watu ambao ni yani ni professional, watu ambao nikisema yani uelewa wao ni mkubwa, IQ yao ni kubwa, wanapatikana Instagram. Ni kwa sababu sisi Instagram inalipiwa, sisi Facebook ni bure, yani mtu yoyote tu anaweza kaingia Facebook hata kama hana internet bando, anaingia tu Facebook. Kwa hiyo sisi tunatumia zaidi Instagram ili kupata professional people, lakini nimekuwa nimeongea na watu walioko Kenya, wengi wanatumia Facebook. Sawa. Kwa hiyo hatua ya kwanza, umeshafungua Facebook page yako, unaanza sasa kuposti testimony za watu, labda huyu ni PROs, alianza biashara akiwa labda ni lecturer, huyu labda ni nani. Lazima utakuwa na testimony za wale watu ambao, jitahidi huu unaposti vitu ambavyo siku ukimwalika mtu kwenye meeting, akija yule mtu ulisema kama alianza biashara akiwa teacher, mwalimu, aone kweli story inafanana. Usiandike vitu vya uongo. Kwa hiyo unapoanza kuposti, unaweka testimony za watu, unaweka event, kuna picha nyingi watu wamesafiri wakiwa Abu Dhabi, wakiwa Mauritius, wengine tu walienda. Mimi natumia mapicha mengi hata ya zamani, unaposti kwenye page yako. Sasa ukiamua page yako igrow, ikue, unatengeneza tangazo. Lile tangazo unaliandikia sasa maelezo mazuri. Kumbuka tangazo linakuwa ni moja, lakini kuposti kwenye page unaposti muda wowote. Kwa unatafuta picha ambayo ni nzuri, labda kama ni viongozi wako smart, wamepiga ile picha, unaiandikia caption ambayo ni nzuri. Sasa na Facebook au Instagram wako makini sana na caption ambayo unaandika. Huwezi kuandika je, unatafuta kazi pesa kama hizo Facebook au Instagram page yako. Mimi kwa mfano labda nikitaka nipate labda watu ambao graduate, ambao wamemaliza chuo muda mrefu hawajapata ajira, naweza nikaandika labda changamoto ya ajira kwa sasa ni kubwa, Graduate wengi wapo mtaani, wapo nyumbani, hawana cha kufanya. Lakini habari njema ni kwamba sisi tunawasaidia watu namna ya kuanzisha biashara kwa mtaji mdogo. Nikiandika picha, nikiweka picha ambayo ni nzuri, hata imependeza, alafu nikaandika ile caption ambayo tunakusaidia kufikiria namna ya kuanzisha biashara yako, tunakusaidia, yaani uone kama lengo lako ni kusaidia jamii zaidi. Lakini ukiandika tu, je, unatafuta pesa? Je, wewe hauna kazi? Ile caption ni kama vile inawadhalilisha watu, umeona eh? Hiyo watu wana feel bad. Kwa hiyo ukishaandika vile, unaenda unaanza ku create ad. Kama ni Facebook, na uzuri wa kufanya matangazo ya kulipia, una uwezo kabisa kwamba sema nataka tangazo langu hili liwafikie watu wa Nairobi tu. Facebook inakuonyesha location, labda nataka watu 5,000 Nairobi tu. Ukienda kwenye ile posti, ukifanya boosting inakuonyesha watu 5,000 Nairobi, labda uweke dola ngapi, inakuonyesha. Nadhani huku inatumia inaonyesha kwa dola, sijajua kote ni dola. Unasema miaka 25 tu kuandika matangazo yangu na limit kwenye age, kwenye umri, kwa labda wengine single mother wanasomesha watoto wao wenyewe, tunawasaidia namna ya kuanzisha biashara. Nikitaka ni target wanawake, naweka wanawake tu. Sasa ndio raha ya kufanya promotion, na unachagua, unaangalia, labda nataka tangazo langu likae masaa 24, unaseti mwenyewe likae one week, automatically ile process inakuelekeza kama ni one week au ni masaa 24. Lakini ni kwa nini utatafutwa na watu wengi sana? Kumbuka, mtu aliyeona opportunity au fursa akakufuatilia ni mtu ambaye yupo tayari kufanya kazi. Kwa hiyo unaweka linki pale, mtu anakuja, wow, nimechukua namba yako Facebook, wewe ndio labda mmiliki wa peji ya Ziishi Ndoto Zako. Yes, nataka kujua ni fursa gani. Mimi utaratibu ambao nautumia, kama ni mtu yuko Dar es Salaam, huwa napanga naye appointment, namwambia wow, tuna fursa ambayo ni nzuri sana, lakini huku mkoa gani? Akiniambia labda ipo up country, labda niko Arusha, Mwanza, na huwa namwambia labda nina group la WhatsApp ambalo nitawafundisha, ananiambia labda nitakupigia saa fulani nikuelezee, lakini ananiambia napatikana Dar es Salaam, namwambia wow, mwenyewe nipo Dar es Salaam, sasa tukamiti Jumamosi. Unajikuta unakuwa na watu wengi sana. Mimi toka nimeweza kutumia hiyo njia ya online, ya sponsoring sio tatizo hasa, na unakutana na watu ambao ni sahihi, watu ambao wanahitaji fursa. Kikubwa tu ni kwamba hakikisha kwenye peji yako una posti testimony za watu, una posti mikutano labda mnayofanya, una posti event. Mimi huwaga siandiki Neolife, sijui biashara, yani naweka katika situation ambayo mtu akiona anatamani kujua ni wakina nani, wanafanya nini. Lakini kwenye peji yako ya fursa ukaweka hapo Provitality, mtu anasema si kampuni fulani. Kwa hiyo anajikuta shajijibia kichwani, mahali ungekaa naye ukampa testimony, ukamfundisha. Kwa hiyo kwenye peji yako ya fursa, mimi nitakushauri peji ambayo utaifungua kwa ajili ya kushare opportunity, usiposti product kabisa tena, hata usiandike habari za Neolife, ila post zile activity ambazo zinafanyika kwenye team meeting, mmeenda beach, mmeenda dinner, elezea story ya ukweli ya mtu mmoja mmoja, alafu huku endelea kufanya promotion, kukuza page yako. Watu wakiona watakuwa wanajiuliza, wow, nataka kujua watu wanafanya nini, wanapatikana wapi? Atachukua namba yako ya simu, atakupigia, utapanga naye appointment. Na kuna namna mbili za kuwafundisha au prospect ambao unakutana nao online. Kama yuko labda nje ya Nairobi, kuna mimi huwa kuna wengine nafundisha kwenye magroup, lakini pia huwa napenda kufanya one on one na mtu mmoja mmoja, natenga tu muda, hata kinitafuta asubuhi nimwambia okay, niko busy, lakini nitakuelekeza saa 2 usiku. Nikimpigia nitampa testimony yangu, nitamtumia voice note nyingine kama nimuelewa, nitamtumia hata link, anaingia kwenye website ya kampuni anasoma. Lakini in short ni kwamba social media uta grow fast kwa sababu utakutana na watu wengi sana. Kwa kikubwa, kubali kuinvest kwenye dola. Wengine wanafungua peji hawataki kulipia matangazo. The more utakavyo invest, Ukilipa $1, $2, $5. Kwa mfano kama mimi nikiwa na labda na event kubwa ya kampuni, nikitaka labda niwe na wageni hata 30, sasa nikaamua nikaweka hata $20, $10, na kweli napata target watu ambao wanahitaji na wataendana na event ambayo unaenda kuattend. Na kingine pia ni lazima ujifunze kushare product. Pia mimi nimejikuta nauza product sana, nafanya personal PV nyingi sana kwa kuuza product online. Ukitaka kuuza product online, unaweza ukafungua page ambayo una post product, ukaposti product tu, hiyo pia utauza, ukazifanyia promotion, ukaboost zile posti. Lakini mimi pia page yangu ambayo nauza sana product, huwa siposti product, nazungumzia challenge. Sasa nikaamua kama na page yangu nazungumzia challenge za ngozi, watu wenye allergy. Kwa hiyo naweza tu nikaposti nikazungumzia, nikasema lakini tunataka suluhisho. Kwa mtu akinifuata inbox WhatsApp ananiambia, "Vicky, nimeona page yako, nimeona umeposti mtu mwenye eczema, mimi nina allergy, naweza kupata suluhisho." Namuelezea sasa, naambia kuna hizi product zinasaidia ABCD. Hata kwenye mambo ya fertility, mambo labda ya uzazi, wanawake, wanaume, sasa utakuwa unaandika posti, unaandika mambo ambayo yana relate, yani unafanya kama vile unatoa suluhisho, yani unashauri. Kwa katika kushauri na zile posti ambazo unaposti, mtu anasema hey, mbona tatizo kama langu, mbona amezungumzia mambo ya vidonda vya tumbo na mimi nina ulcers, mbona amezungumzia mambo ya uzazi na mimi nina shida hii, mbona amezungumzia mambo ya ngozi. Kwa watu wanakuja kwako wakiomba ushauri. Kwa katika kuomba ushauri, na wewe pia unakuta labda kama ni inbox unamtumia picha za product, naambia by the way, huwa na washauri watu wengi hizi bidhaa walikuwa na shida kama ya kwako, jaribu na wewe, mtazipata wapi? Ndio kama yuko labda yuko nje ya Nairobi, unapanga naye appointment na watu wanalipa. Mimi na wateja wengi sana nimekutana nao Instagram kwa njia hii. Kwa hiyo ukitaka kuuza product Instagram au Facebook kwenye zile peji zako, unaweza ukaamua peji tu kuongelea challenge za afya ukamshauri, au peji nyingine ukaposti product, ila usije ukachanganya mambo ya afya na ya usafi. Yaani peji hiyo moja umeposti mambo ya afya, hapo hapo umeposti sio LBC, Super 10. Unajua unapokuwa unaongea mambo ya afya, watu wanafurahi ule ushauri wako, alafu wanaona kama wewe ni mtaalamu wa hayo mambo labda ya ngozi, ya uzazi. Kwa hiyo kuona leo umezungumzia uzazi wanawake, changamoto. Kesho umezungumzia Super 10, na huyu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo pia ili page iwe content mambo ambayo unayaposti na picha ziwe na quality, maneno ambayo unaandika. Lakini kwa upande wa afya, ukiwa una offer solution, unashauri, unaweza tu ukachanganya hivyo. Lakini mambo ya Super Glow, mambo ya Super 10 yasiingie kwenye peji ya afya. Unaweza kuwa na peji yako. Mimi nilikuwa na peji natangaza home care na peji ya ngozi. Unajua kama simu moja, kama Instagram app moja, unaweza ukafungua peji hata tano. Sema na ukiwa unaanza biashara kama distributor, usikimbilie kutangaza mapeji peji mengi. Umefungua wewe ngozi, wewe mambo ya uzazi, wewe si vidonda vya tumbo. Sababu zile peji zinahitaji kuinvest, kuzikuza. Unaweza ukastiki na peji moja ikakua na ukafanya biashara kubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo sisi tunafanya biashara kwenye social media, iwe ni Facebook iwe ni Instagram, unakuwa unaamua kujibrand. Mtu anajua kabisa kwamba kuna mtu Instagram anaitwa Vicky Shirima anaongelea mambo ya ngozi. Kwa hiyo ninapobrand mambo ya ngozi ya ngozi ya ngozi, hata mtu akikutana na mtu mwenye shida labda ya ngozi yake, skin yake inamsumbua, anamwambia hebu ingia Instagram, kuna mtu anaitwa Vicky Shirima ana post nini, hebu mtafute. Kwa hiyo the more utakavyojibrand, page inakuwa, utapata testimony za customers wako, utaweka kwenye page yako. Lakini kikubwa tu ni kwamba page kama page inakuzwa na vitu vitatu: kuposti vitu ambavyo vinamtia mtu, kuposti kwa mwendelezo na kulipa gharama za matangazo. Ukifungua tu Instagram page bila kufanya promotion, bila kuiset ikawa business page, ukaanza kupromotion au kupromote, hautapata followers. Ukipromote utapata followers. Pia ukifungua Facebook page unafanya promotion, na ile pale inakuelekeza tu njia za kulipa. Unaweza ukalipa kwa Mastercard, Sema experience ambayo nilipata online kwamba jinsi ya kufanya payment, unaweza ukafungua prepaid card ambayo ile kadi inakuwa ni special kwa ajili ya kadi ambazo ni za benki ambazo zinaweza waka overpaid kukata zaidi. Kwa hiyo unaweza ukafungua tu ukawa na kadi ya Mastercard au prepaid card ya benki yoyote special kwa ajili ya kulipa bili zako za matangazo yako. Ukianza kupromote utatafutwa. Yaani mimi kusponsor sio tatizo. Yaani hata downlines wangu. Na kwa nini biashara ya online inajibu? Kwa sababu hata yule ambaye utamleta kwenye biashara na yeye anajua kutumia online, anajua kutumia social media, kwa sababu mmekutana Facebook, mmekutana Instagram, kwa na yeye ukimfundisha anaweza. Mimi timu yangu wote wanafanya social media. Kila downline anakuwa na peji moja ya kushare opportunity na anakuwa na peji moja ya kushare mambo ya product hivyo. Na tunakuwa tuna paka photographer, yani nitakuwa nampiga picha. Yaani kama tunaenda beach, tunakuwa kabisa kama na mtu special kwa ajili ya kupiga picha ambazo zina quality. Yaani ni all about brand. Unajua network marketing ni kushirikisha tu. Ndio maana nasema chukua name list, share na watu. Sasa Instagram, kwa mfano kama mimi kwenye page yangu siku nikisema nimeweka tangazo labda la fursa na share opportunity, naweza kutafuta mpaka na watu 100 kwa siku. Page zangu mimi ni kubwa. Sometimes watu wananitafuta mpaka nakosa muda hata wa kuwajibu, nakuwa niko busy labda na mambo ya simu, mikutano, lakini mimi nimeona urahisi kwa sababu nilifanya biashara before social media, na hichi kipindi cha social media nimekutana na watu wengi sana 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 sana. Kwa mimi nitakushauri tu kwamba jifunze kila kitu, ukiamua unaweza. Kuna watu wamesoma IT, watafute wakusaidia kuseti page zako, sio business page. Sisi tuna mtu special kabisa wa IT anatusaidia. Sometimes matangazo yanasumbua, unajua kwa page zinasumbua, unakuwa na mtu ambaye anakusaidia kuhangaika. Yaani sponsoring haitakuwa tatizo tena, kuuza product haitakuwa tatizo tena, kama utakuwa na page zako mbili na ukajifunza na ukajua namna ya kuwajibu watu, kwa sababu ni rahisi kucommunicate. Kwa hiyo mimi social media naweza nikakuadvise kwamba tumia Facebook, tumia Instagram, angalia ile ambayo inaweki kwa hapo ulipo. Sisi Tanzania Instagram ndio iko vizuri, yani ndio ina watu ambao kweli wanaweza kufanya biashara. Kama Kenya ni Facebook, tumia Facebook, lakini pia Instagram ni nzuri zaidi kucompare na Facebook kwa jinsi ambavyo nimefanya nini, nimejaribisha. Kwa hiyo na pia unaweza ukafungua Facebook na ukafungua Instagram na ile brand ya jina lako likawa linajulikana. Usiwe na peji ile hapo umeita fulani fulani, peji ile fulani fulani. Wewe kama ni peji yako kushare opportunity, inakuwa na jina ambalo linajulikana, inakuwa na picha yako, inakuwa na location ambayo uliopo. Kwa mtu ajue kabisa kwamba huyu ni Vicky, labda yuko Dar es Salaam, labda Simba. Nikitaka kumuona hivyo. Hii imenisaidia social media kujenga biashara mikoa mikubwa, na nimeweza kuwa na training center katika hiyo mikoa minne, kwa sababu akinitafuta mtu maybe ananiambia niko Arusha, tayari nakuwa na distributor wako Arusha, namwambia okay, namuelezea kidogo, afu namwambia nitakupa niko Mwanza. Kwa hiyo ukitumia mtandao wa jamii hautafanya tu biashara Nairobi, utakutana na watu wako hiyo mikoa ya kwenu huko, labda sijui Mombasa, wapi, na unaweza ukaamua matangazo yako ukasema labda na mimi labda nataka nijenge biashara labda Mombasa na Nairobi tu. Wakati wa kufanya settings za matangazo yako kuna option ya kuchagua location kabla hujalipia tangazo lako. Nataka tangazo hili lionekane tu Mombasa na Nairobi basi, na nataka watu kuanzia miaka 20, yani Instagram au Facebook watakuletea watu hao hao, na ndio maana imekuwa rahisi sana kufanya biashara. Na pia ukiangalia ni kwa nini kushare opportunity ni rahisi sana kutumia mitandao ya kijamii. Watu wengi kuanzia miaka 23, labda miaka 20 mpaka 35 wanashinda mitandaoni sana. Sijajua kwa Kenya huku kwetu, kwa sababu wengi wanakuwa ni jobless, hawana ajira, Hawana mitaji mikubwa ya biashara. Kwa hiyo ukiposti lazima wanaona, wanatumia sababu mtu hajaajiriwa, ni graduate, masaa yote yuko kwenye simu. Kwa hiyo ndio maana vizuri katika kuseti matangazo yako, huwezi kuandika matangazo ukaseti matangazo ya Instagram ukasema labda nataka watu kuanzia miaka 45 labda mpaka 60. Hawa hawahitaji ajira, hawahitaji tena hivyo. Kwa hiyo target number watu mnawataka, umri hivyo. Mimi nadhani kwa leo hicho kidogo kinatosha. Unanipata pia Ruth?
Nakupata kabisa.
Eh?
Nakupata. Asante sana Vicky.
Nimemaliza.
Yes, asante sana Vicky. Thank you very much. That is wonderful. Wow, thank you very much. It's really great. And na umeifanya ikakuwa rahisi sana, yani umechambua kwa ile lugha ambayo kila mtu anaweza kuelewa. Kwa hivyo tunashukuru sana. I think now superstars, we can do a lot on the social media and we can build huge businesses. Vicky, thank you very much. Congratulations for the good job mnafanya huko Tanzania. Mmewika sana kwa sababu ya social media, na I'm sure that our superstars team, we have learned a lot from her. And I am very sure that if we follow what Vicky has been able to share with us, we can all grow our businesses. We can even be 5 diamond directors the soonest possible. One of the things, I know we have some people from Namibia around here. We have people from other countries when those people never, they were not able to get the Swahili. She just talked about how you are able to make a page. You can either use, mostly for her, she has said she's using Facebook and Instagram, and I think that is the main one. And it's very good to understand that because we make a lot of mistakes. And I'm sure most of us, about those who have been using Facebook and Instagram so far, we've been making a lot of mistakes. You can agree with me. Like Vicky has said, when you are using either Facebook or Instagram, don't mention the company. Once you mention the company and they have a neighbor who is in your life, they'll buy from them. So you lose out because we are just putting things on Facebook. So that is also very important. And she has also said that we are not supposed to be posting products anywhere, whether even if it is a product page, you are not supposed to post products. The first thing she said was that you are supposed to differentiate, use different pages for opportunity and products, opportunity and products. You see? So have a different page. And the good thing is that social media can allow you to have as many pages as you can. Again, use a very captivating name. That name that you saw, you see, a very captivating name. Don't just use any name. Use a very captivating name. She has given us her name on Instagram, that you live your dream. Ziishi Ndoto Zako. That is her name on Instagram. I think everybody wants to live their dream. So that is a very good one. Use a very good name. Something else I know is very important is about the profile photo that you put. That profile photo that you put on your page or even anywhere on social media, it matters because the first thing somebody put when they open social media and they see you, even if you have posted, they will check on your profile. What is your profile? Most people, they will put a profile of a cat, a donkey, a horse, and that is not good. You are supposed to put your clearest profile photo. So that is very important. Then she has also said that you should have a lot of activity. You should have a lot of activity. Don't just post today, another time is another week, 2 weeks, 3 weeks. No. I actually follow one of the stars in social media. She's called Jessie Lee. She posts like 6 times a day. And that is how she's doing her business. So have a lot of activity, post many times. Of course, not too much, but at least if you can post 2 times a day, it can really help us. And then you should also boost your page. That's what she has said. And it is so cheap, by the way. We boost like 300 Kenya shillings. You can boost your page. And when you are boosting, they give you indicators on what you want. For example, they'll ask you which ages do you want.
So she has told us if it is the opportunity, you put a lesser age, like for example, 25 to 45 or 50. If it is for the products, you can put any other age, like 40 to 60, something like that. So where your ad will go, it will be directed to that, what you have given them as in what you've specified. You can also specify on the age. So the good thing is that when you boost, they will bring all those things. And even people who might be in wellness, they ask you such kind of questions. So you boost. And she has really insisted that we need to invest in our businesses. You need to invest. 300 shillings is very cheap to invest in boosting. And when you put in 300 shillings, it's able to reach like 5,000 people, 10,000 people. And of course, some people will like your page and they'll also do, they'll be able to come and either buy or even join you. And something else is that we have to be very honest when we are putting like stories, your story, let it be honest. Don't say you earn a million when you are still a senior manager, or you earn 100,000 and you are still a distributor. I think it is very, very good. And brand yourself. Stop mentioning the company so much. Don't put the products. Make sure you give solutions, because people have problems and they are looking for solutions. So let us put solutions. Let us put solutions across. So by sharing our stories and giving solutions to problem, now people are able to identify with us. But if you go out there and talk about the product, you just post Pro Vitality, you will look like a very serious salesperson. But now if you are giving solutions, because people buy because they have a need, not because they've seen the product. So we have to give solutions. So it is really very good. That was a great session, and I believe we are going to do something. And I know we have people on this call who are asking themselves, oh, I don't even have a social media account. I know we are there. And some people also shy away from social media because it has its pros and cons. But look at this. If you can build your business using social media, one, what I've discovered is that you get people who are already qualified. They're already ready to do the business. Unlike you are approaching a stranger on the road, because that person who engaged you after they saw your post and they decided they are joining, then they have already made a decision they want to go that direction. So it is a very good way of doing it. And if you are here and you are not familiar with Instagram or Facebook, it is good. We have young people around us. We have young people whom we can engage to help us. There's a lady in Nakuru who is, I think she's on this call. I've been seeing her posting things, and I even asked her, how do I do this? Then she says, do this, do that. And she's, I think she's old, and I think we can get our young people to help us. You can connect, get an expert, and we have experts all around us. It's not even bad to pay something and somebody shows you how you can do it. So, and one thing I have learned personally is that it takes time. You will not post today and get results the same day. Just like anything else, it will take time. So you have to be patient. I was so glad today in the office to meet a young man, the guy who did a testimony on Monday, the young man who joined at 19, and Fred Mwirigi. He showed me a page which he has 20,000 followers. I was so impressed. And he had to build it from last year. Today, he's able to do over 1,000 points comfortably. He's getting profits of over 40, 50,000 Kenya shillings every month, just from those Facebook and Instagram. So it will take time, but you have to be very consistent. Don't be tired. You'll also meet people who are so negative around there. You can post something and somebody can react badly, but you need to be able to have that emotional intelligence to bear with that. Rejection is everywhere. So it's just a very good thing. And to be an all-star in network marketing, you need to master social media. So look into that, mastering social media. And they say that you have to have content and also you engage with the people. How do you have content? It means that you post as many times as possible. Then when people comment on your post, don't just keep quiet. Even a thank you is an engagement.
So once the person has engaged with you, you can take them now to Messenger. Messenger is now where you go personal with this person and you talk about, now you create a rapport. Don't rush into the business. You create a rapport because this is a relationship business. So somebody said content is king and engagement is queen. And the queen rules the house. So what it means is that you put in the content and you start engaging with people. When somebody says, oh, you look smart, you've posted your picture, you look smart, don't just keep quiet, say thank you. And you can start engaging with that person. Next time you find they are also talking to you. So what I would encourage you finally is that let us have a posting plan. Have a plan whereby maybe in the morning, early in the morning, you can post something, and late in the evening. Don't just, because social media is something that can also waste your time. You can keep scrolling, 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 scrolling the whole day. So have a plan to post. Have a posting plan. So that is it on Facebook, Instagram. I've also tried my best. I also do a lot. So far, we've sponsored people this month, both on Instagram, actually on Facebook for me, because you look at where most people are. And here in Kenya, Facebook is more than Instagram, but still we can still try both. We do both. So I do both, and I'm glad because so far this month, we have been able to sponsor all the people we have sponsored in the month of February. We have gotten them from Facebook. That is very exciting. So it is possible. If you get stuck somewhere, you can always get to me. I can be able to assist you and help you, because when you create maybe a Facebook page, you can now send to your upline director or even myself and tell me, maybe check on this. Is this the right content for me to put? And maybe there is something else also that she has not mentioned called status. On the Facebook, we also have status. Please don't post the products. We should also just be posting the solutions to problems, and people want to have solutions to their problems. After that, now it will be easy to tell them about the products. So that is all. And it is really important. We are going to do it, and we are going to do it with time. And I believe all of us can rise and grow our businesses through the social media. So thank you very much. I think we are now going to go to the next step, whereby we are going to do recognition very, very fast. Last month of January, you know, January was the beginning of 2021 in Neolife. And we are so glad because people did their best. People made steps. We are so excited to be able to recognize people on this call who've been able to do so wonderfully in their businesses. And I know that this year we are going to have huge steps in the business. If someone like Vicky can be able to build her business right from director all the way to 2 Ruby director, just because of social media, I know from today we are going to apply that. And by the end of this year, I know because of social media, most of us will have made their steps all the way to the top. So our business is using the product, sharing the products, and sharing the opportunity. So we are glad because last month we were able to have most of us, and of course everyone used the products, we shared the products, and we did our best. So congratulations, team. We appreciate you so much. And we are trusting God that this month we are really going to explode. I hope you all believe that we are going to explode. We are going to do it. And so I want us to move to the recognition and see who did what. So you're welcome. We're going to start with the distributors, those people who joined us, because that is the first step, joining the business. That is the first step, and it helps you to be able to start working this business towards the top. Without someone being a distributor, you can never become a president. So each one of us started here, and we want to congratulate all our distributors. I'm going to request Florence Okech to unmute yourself so that you can be able, I'm going to be reading names. So welcome all our distributors, all the new distributors. We start with, yes. Those are our new distributors.
Okay, I'm
Muted. Hello, superstars. Good evening.
It's a beautiful evening that the Lord has set us for us. And here we are really, really excited because we had very many new members. And without wasting time, as our dear president has said, my name is Florence Okech, a world team member from Nakuru. And I'm going to read the names of our new distributors.
Florence, we can't hear you. I will just go. I'm going to read the name. Let me read the names because I think you're breaking your voice. So we start with Pauline and Basik Omolo, Rose and Richard Obanda, Gladys Chepkemoi, Elijah Mshindi and Ezra To, Sharon Atieno Otieno, Prudence Miriam Wangoi, Florence Loli and David Ekal, Monica Chepkemoi and Elijah Motanya, Grace and Jesse Mwaura, Mary Muchora and Gift Wangoi, Robert Kamau and Mary Kariuki, Cyril Cheruiyot and Dina Cherono, Ann Wanjiru Kamanda, Ruth Hango, Dinelao Ipinge, all the way in Namibia. Congratulations. William Mangarai, Adam Patson, Tulipwamwe Ipinge, all these are from Namibia. Pamela Atieno Auko, Ann Mukami Mathenge, Mary Muthoni and Barnabas Mathenge, Doreen and Andrew Rono, Miriam Njoki Ndungo, Edna and Peter Kosgei, Salome and Daniel Were, Naftali Santo and Esther Odiaga, Medrin Josephine Mwangi, Enoch Kimutai To, Linda Abuya, Sibia Nkobera and Andrew Isoe, Joseph Gadungu, and Rachel Wairimu. So those are our new distributors for last month. Congratulations for joining us. Janet Ouko is also there, Penina Wamboi Githinji, Chris Baraka and Mercy Wamboi, Sharon Bula Nzomo, Eva Mushira and Samuel Kimeu, Isaac and Joyce Dundo, Francis Mwangi and Loran Gaki, Agnes Karemi, Judith Odiado and Stephen Ochieng, Joan and Daniel Boyd, Angela Isika, Rosemary Kibanya and Piera Warutere, Benjamin Marindich and Benjamin Kimutai, Mary Shelley and Johnson Guli, Gertrude Wandera, Pamela Kunga and Alfred Mola, Janet Oluoch and Joel Ogol. That's in February. They've joined this month. Lucy James and Otieno Dan, February. James Njeru and Terry Watere, February. Amy Tudungo and Ledama Jonathan, Catherine and Caroline Kinyua, Penina Ahonya, all the way in Abu Dhabi, Harry Ndirangu and Monica Wanjiru, Eunice Jelimo Koech, Douglas Njiro and Caroline Kagai, Veronica Mibei and Bernard Ngeno. Those are our new distributors. Congratulations. And from distributor, we go to managers. Last month, we also got managers. We can clap for them, all our new distributors. You're welcome on this call and to the Superstars team. We have new managers, Ruth Koech and Stephen Kirwa. Wow. Solvin Oduol and Mercy, Chris Baraka and Mercy Wamboi, Ruth Hango, James Njeru and Tere Watere. Those are our managers. That is the next step of becoming manager, when you do 250 personal points or 500 with your group. So those are managers. Then the next step is senior manager. This is, one can move from distributor to the senior manager step straight. So senior managers for last month, David and Dorcas Square, Samuel and Margaret, Joyce Muthoni Rukenya. Wow, congratulations. So those are our brand new senior managers for last month. And this month we have Joyce Muthoni Rukenya. So congratulations. Now we go to the main thing in our business, that is sponsoring. Those people who sponsored one last month, I'm going to read their names very fast. Sylvia and Chadwick Bwibo, Jen Wangari and Mutune Wagetau, Millicent and Joseph Ojuki Maguke, Lucas Ogola Juma. Wow, all those are directors. Sally Simoto and Beth Mary Njambi Njenga, Christine Jepkemoi, and Nelson Sang, Priska Buya and James Muragori, Jen Diba, Kevin Koech, Mercy Kigen and Caroline Chepchirchir, Catherine and Peter Mwaura, Ruth Koech and Stephen Kirwa, Gladys Chepkemoi, Elijah Mushindi and Ezra To, Chris Baraka and Mercy Wamboi, Ruth Hango, all the way in Namibia. Those are the people who sponsored one person. So when you sponsor one, it means you have taken a step. It's so wonderful. So there are also those people who sponsored two. And remember, with Neolife, when you sponsor two, you get two masks. So we have our director, Lydia Kasota and Ruth Mwikali, Florence Olao and Benta Auma, Ambrose Kiruthu and Florence Maina, Solvin Oduol and Mercy Alo. Those are the people who sponsored two. So you already get your masks from Neolife. Imagine, Neolife branded masks. And I believe this month we are all going to grab those masks. So we go to people who sponsored three people. Florence Akinyi and Apollo Orao. Wow, congratulations. Our upcoming president team member, Damaris Wairimu and Haron Macharia, congratulations. Lynette Nyaboke Obenga. Wow, Lynette, congratulations, an upcoming director. Elizabeth Katam and Charles Bates. Those are great people, and all these people are going to make their steps this month. So three people sponsored last month. So we have someone who sponsored eight people, super sponsors, exciting, and that is Josphat and Pearose Kariuki. Please clap for us. We can't clap for ourselves. So thank you very much. Sponsoring is the main thing. I think that is something that we were able to get from the beginning. So I want us all to make sure that this month, each one of us can be able even to sponsor 10. It is possible. It is very, very possible. So we also have personal points. These are points that you make in your name. When you buy products in your own name, those are personal points. So we encourage you, remember that for Neolife to pay you, you have actually paid the highest percentage is paid on your personal points. So the company requires that you make 100 points, but if you make more, the better. So we had people in the top 10 personal sponsoring for January. We have David and Dorcas Square, 500 personal points. Samuel and Margaret Kimani, 502, congratulations. Rosemary Luvandare and Sharon Andisi, 500, I think 504, something, 506, thank you. Damaris and Haron Macharia, 517. Constantina Sang and Miriam Chebotip, 517, that's a tie. Hesbon Nyagoa and Beldine Oluoch, 549. David Kiplel, Brigadier, and Rosa Chepkosgei, 556. Lydia Kasota and Ruth Mwesa, 587. Wow. Florence Apollo, Okech and Apollo. That is 1,005 personal points. Wow. Congratulations, Florence. That must have been a huge check in the bonus. And then in position number 1, Josphat and Pearose Kariuki, 1,125. Wonderful. That is exciting for sure. So top 10 in personal PV of February. We're already in February. So we have Sylvia and Chadwick Bwibo, 136. You know, we started February on Friday. So since Friday, we have these people who have already done orders. So we recognize you, Sylvia and Chadwick Bwibo. Lucas Juma Ogola, 154. Wow. Catherine Mugo, 167. Jane Mildred and Christopher Amoit, 180. Elizabeth Katam and Charles Bett, 196. Wow. James Njeru and Terry Watere, 254. Teresa Mukhwana and Catherine Wanyama, 258. Josphat Kamau Kariuki and Pearose, 304. Wonderful. Joyce Muthoni Rukenya, 503. And we have also in position number 1, Paul Kimeu and Miriam Mutuko, 1,000 personal points. Congratulations, Paul. It's really exciting, starting the month with 1,000 points. You can be sure it's going to close even with 10,000 points. So we really congratulate all these champions.
In February, we also have people who have sponsored one, David Mawewe and Rebecca Mutuko from Friday, one. Jane and Joshua Hungura, one. Damaris and Haron Macharia, two. Wow. Josephat and Pearose Kariuki, five. Very exciting. So sponsoring is key. This month, let us all go out and sponsor. There are those people who did fast track to director. They opened the window to director. Fast track. So opening the window meant that you are doing 250 points and above. And this is open only for senior managers and below. So if you are a distributor, manager, senior manager, even if you joined the business 2 years ago, you can open the window by doing 250 personal points. So those people who did that, we recognize you. And remember, your upline director is giving you aloe vera juice. Imagine, if you sell it, it is 2,050. So it's like giving you 2,050 Kenya shillings for doing 250 points. So fast track to director, we had the following: Elizabeth Katam, congratulations. John Maritim, Lilian Nabwire, Selina Chepkirui, Paul Langat, Charity Sabila, I'm only using one name here. Catherine Mwaura, Grace Wero, Jen Diba, Janet Momanyi, Veronica Kimani, Gatito Rose and Megwe, Victor Gatie, Jane Ayuma, Sylvia Kitonga, that is from Mombasa. We also had Samuel Kimani, Ann Mungai, Dr. Ann Mungai, Eunice Ombaka, Florence Oyera, Solfin Othuol, Mercy Wachiuri, Willie Kimugun, David Kwea, Ruth Koech, Chris Baraka, Vincent Kosgei, that is all the way in Uganda, Mary Mose, Assumpta Wangare Njenga, Joyce Rukenya, Paul Kimeu, Caroline Kigen, Joseph Mwangi. So those are the people who opened the window to director. What happens when you open the window to director? You can be able to be a director within 6 months. So you are not accumulating those points, I mean, for 10,000 to be a director. What is happening is that anytime within the 6 months, you get 4,000 points, you become a director. What a business. And this, the directors were giving incentives. So if you have not received your aloe vera, you need to get it. Your director will communicate to you from tomorrow. Each one of you who did 250 points plus, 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 they are going to get aloe vera plus. The good thing is that the door is not yet closed. The door is not yet closed. Still, we have this month to open the window for those who have not opened the window. So you do 250 points plus, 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 even 500 is counted, and 500 has a better chance because you even become a senior manager. So those who did not manage last month do. If you did 250 points plus, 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 this month, you continue with the window by still doing 250 or yeah, and above, and so that you can be able, within the 6 months, you get 4,000 points, you become a director automatically. Many people are using this shortcut, and I am very sure that each one of us is going to grab the opportunity and get yourself to director. There are so many advantages when you become a director. The benefits are huge, including lifestyle benefits. The bonuses are very high. You know, you get in excess of 90,000 Kenya shillings. We give you incentives. When you become a director, you get 10,000 Kenya shillings for just becoming a director as an incentive. So superstars, we can work for this. It is possible, and I know that we are going to work out our businesses. They say that if you work this business like a business, it will pay you like a business. If you work it like a hobby, it is going to cost you like a hobby. So what you need to do is do the basics and make sure they are called daily success habits. Let them happen every day. Look at your prospecting every day. Look at what you read every day. Look at how you share the products with other people every day. And now we already have the simple way of doing it on social media. So I want to wish us all very, very well. This is the week to make steps.
Make sure when you know that when you start early, you also close very, very well. So don't start at a very low pace. Let us all start high, and we start by really sponsoring. Anybody who sponsors 5 in our team, remember we give you 3,000 shillings as an incentive. Sponsor 10, you get 10,000 Kenya shillings as an incentive over and above your bonus check. So I want us to grab those incentives and we make sure we run with them. And there are so many other incentives from the company. And we must say to get me and Josphat, we are so ready to support each one of you to make sure that you get to the top. And it is all possible. We are working together. If you are so new in the business, make sure you attach yourself to your upline director. Let them help you. Let them show you the way, because we are mentoring people here for growth. So God bless you so much. Thank you for coming. Have a blessed night and a blessed month indeed. The next meeting is on Thursday. If your director has not organized one for tomorrow, it's on Thursday. We have a meeting with all the distributors. That is a company meeting where we have everybody else coming on board with Pascal Olo in South Africa. And on Saturday, we have our own team. We have our presentation with guests. By the way, the more you invite, the better for you. So please invite massively for Saturday, our Zoom meeting. Let us have your guests. Give them a good time. And the good thing is that we use the same link all the time. This link that you have used to join this meeting, you can still invite. You don't have to wait for a link to be given to you. You can still invite using that link, and you get many guests. On Saturday, we want to fill this Zoom, the Zoom meeting, and we will have special guests that are going to speak to us. So God bless you so much, and may you have the best of this month of February. We are here to shine. God bless you.